Back to back.
Back to back hiyo.
Ni show ya Kibabe Back to Back inakujia kupitia CMB Bright Online TV. Wanaita Marcelina Canisius, ukiniita Antilina utakuwa umetisha sana. Na kwa siku ya leo tuna mada ambayo inasema ni mambo gani ambayo kijana anatakiwa kuwa nayo ili kuweza kutumia fursa ambazo anakutana nazo mbele yake. Si unajua vijana wanakuwa wanaona fursa lakini wanakosa mambo kadha wa kadha ambayo yanawezesha kuweza kufanikiwa katika mambo hayo ambayo wanayafanya. Lakini swali letu la pili inakuwa kwamba ni jambo gani ambalo huwezi kumwambia mwenza wako lakini moyoni inakuumiza kweli kweli. Acha tuanze na wadau mbalimbali ambapo watapata kufikia mwafaka, lakini pia usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment. Drop comment yako hapo ambapo nitaisoma, mambo yatakaa fresh. Kwa hiyo tuanze na dada hapa. Dada, mambo vipi?
Poa.
Sawa, unaitwa nani?
Naitwa Evodia Matias.
Sawa sawa, hivyo dia. Umetisha sana, unaonekana umekaa kibiashara kweli kweli. Naona mwanamke kutumia fursa ipasavyo. Ndio. Ndio, sasa unafikiri ni mambo gani ambayo kijana anatakiwa kuwa nayo ili kuweza kutumia kufikia malengo yake ama fursa ambazo zinapatikana mbele yake?
Kwanza kabisa lazima awe na hekima, nidhamu na upambanaji. Hivyo ni vitu ambavyo vinaweza vikamsaidia kwanza kabisa mtu aweze kuinuka. Hata yani, unajua ukiwa na bidii na hekima, mtu anaweza akakuona hata sehemu akakusaidia kutokana na juhudi zako na heshima zako. Anaweza akakusaidia pia. Pia unaweza ukaonyesha jitihada mwenyewe kwa kupambana kwa kazi yoyote ile, ili mradi tu maisha yaendelee.
Kama bidii unazo lakini umepambana sana lakini umeshindwa kufanikiwa, sasa hapo utafanyaje pia?
Hapo njia nyingi zipo za kupambana.
Ikitokea mtu amekupa ukunguni, wewe utaufanyia nini?
Amenipa nini?
Ukunguni.
Nainama.
Oh, wow, ni vizuri sana, umetisha sana, umetisha sana. Ikitokea kuna jambo ambalo mwenza wako analo afu linakukereketa kweli kweli, wewe utafanyaje? Unashindwa kumwambia, lile linakukereketa moyoni, utafanyaje?
Naangalia mtu wa hekima aingie kumwambia.
Sawa, unaambiaje wale wote ambao wanakuchukia?
Nawaambia wanaonichukia wote mimi nawapenda.
Basi wape salamu watazamaji.
Watazamaji wote mimi ninawapenda. Tumtumikie Mungu siku zote.
Sawa dada, umetisha sana. Kuna mwanakaka hapa tunamfuata kaka hapa. Kaka, mambo vipi?
Safi dada, habari?
Salama kabisa, unaitwa nani?
Naitwa David Sarumu.
Sawa, unafikiri ni mambo gani ambayo kijana anatakiwa kuwa nayo ili kumwezesha kufikia kufanikisha zile fursa ambazo anaziona mbele yake?
Fursa ni kikubwa, namshukuru Mungu, yeye ndo kila kitu. Na cha pili, unakuwa bidii, mchapakazi, hodari, pambanaji, ishu zinakwenda. Ni hivyo tu.
Sawa, ikitokea hapa nimekupa ukunguni, wewe utafanyaje?
Uvunguni mimi nainua ukunguni, namshukuru Mungu.
Ukunguni.
Yeye ukimshukuru Mungu basi unapambana tu.
Sawa, ikitokea kuna jambo ambalo linakukereketa kweli kweli, linakukereketa moyoni lakini unashindwa kumwambia mwenza wako, utafanyaje?
Mtu kama huyo namfuata, namwambia, na nikiona kama ananisumbua, unamwombea dua ili abadilike.
Sawa, umetisha sana. Una mpenzi?
Na mke sina mpenzi, na mke. Sasa hivi mchepuko sio issue. Unaweza ukawa na mchepuko alafu hela zikakuisha. Sasa hivi hali ngumu, unachokipata 200, mchepuko ana shida chips yai. Alafu una shida na yani unafanya kazi unapata 5,000, uigawanye hiyo. Haileti maana.
Mwambie neno lolote zuri mwenza wako, huyo mke wako ambaye unampenda sana. Si umesema una michepuko na michepuko sio dili. Mpe neno moja.
Michepuko sio dili. Mimi namwambia aache michepuko, abaki njia kuu.
Sawa, umetisha sana. Pamoja sana. Sawa, tunaendelea na mada, tunaelekea upande wa pili. Elekea upande wa pili hapa kuna dada wanapita hapa. Dada, mambo vipi?
Safi.
Nenda hivi kidogo, usiogope. Mambo vipi?
Safi.
Unafikiri ni mambo gani ambayo kijana anatakiwa kuwa nayo ili kuweza kufikia fursa anazoziona au anazozipata? Ni mambo gani ambayo anahitaji kijana?
Cha kwanza anahitaji kujikubali mwenyewe kama mwenyewe, na kingine kumwomba Mungu sana.
Je, ni jambo gani ambalo mwenza wako amelifanya afu linakukereketa kweli kweli lakini unashindwa kumwambia?
Kama kufanya kitu ambacho yani kufanya kitu yeye kama yeye bila kunishirikisha. Hivyo yani hamna kingine.
Habari yako?
Salama, vipi hali?
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Damas Rukata.
Sawa. Unafikiri ni jambo gani, ni mambo gani ambayo kijana anatakiwa kuwa nayo ili kumwezesha kuweza kutumia fursa ambazo anazipata?
Kwanza ni lazima awe na elimu ili aweze kujua kwamba katika jamii anakoishi fursa gani zipo, kwa sababu kuna baadhi ya vijana unakuta anaweza kawepo sehemu lakini asijue kama kuna fursa. Kwa mfano, serikali huwa inatoa mikopo kwa vijana, lakini kuna vijana wengi hawafahamu kama kuna mikopo inayotolewa na serikali. Kwa hiyo ni moja ya sababu kwamba asipokuwa na uelewa bado anaweza asihangaike kutafuta hiyo fursa.
Sawa, umeongelea tu swala moja la mikopo kutoka serikalini. Je, kuna njia nyingine ambayo kijana anaweza kuitumia ili kuweza kujiendeleza kukutana na fursa?
Zipo za kibiashara, zipo fursa mbalimbali zinazotokana na yani kwa mfano mazingira hapa mjini, kuwepo tu kwa watu wengi bado ni fursa ambayo kijana kama anajitambua anaweza akafanya biashara na akaishi vizuri tu. Kwa hiyo hiyo nayo ni fursa mojawapo.
Waambie neno moja wale wote ambao wanakuchukia.
Kwenye dunia hii hatutakiwi kuchukiana, na ningependa tu niwashauri hata kama mtu amekuudhi, hatutakiwi, dini inatushauri kwamba tusilipizane baya kwa baya. Kwa hiyo hata kama kuna mtu alikukosea, ni vizuri mtu ukimsamehe mkaishi vizuri tu.
Sawa, tunaendelea na mada. Habari yako?
Ah, safi.
Unaitwa nani?
Zuru boy.
Sawa. Swali ulisikia, unahitaji nirudie tena?
Leo kama ungeweza kuniuliza nyingine sawa.
Sawa. Unafikiri ni mambo gani ambayo kijana anatakiwa kuwa nayo ili amwezeshe kutumia fursa zile ambazo anazipata?
Kwanza ni elimu. Pili, changamoto ya maisha yameshakuwa ni magumu na hali tulionayo. Ukija kuangalia mfumo tulionao sasa hivi, fedha imekuwa ni chache sana katika harakati za utafutaji. Imekuwa ni ngumu, hela zenyewe hatuzioni. Zimebana sana, maisha yamekuwa ni tight sana. Watoto wenyewe shule tunakuwa ni mbinde. Kuwapeleka shule watoto inakuwa ni changamoto la hatari sana. Ukipeleka shule watoto kesho wataka hela. Hela ukija kutafuta mtaani hela hazipatikani. Biashara ngumu, mitaji hatuna. Mitaji hatuna. Fedha zipo lakini hazifiki katika vijana. Haziwafikii vijana. Sasa unafikiri tutafanyaje?
Tukikuletea mtaji hapa, una mawazo gani kuhusu biashara?
Biashara nitafanya biashara yote, lakini naamini kwamba kama nitapata msingi nitafanya biashara hata kama itakuwa ndogo ndogo, lakini inaweza kukidhi mahitaji yangu mimi na familia yangu mimi kwenda vizuri zaidi.
Hivi ukunguni ni kiumbe wa aina gani?
Kunguni, naamini kwamba kunguni ni
Ukunguni.
ukunguni. Bwana, ukunguni hapana, siwezi kufahamu.
Sawa, umetisha sana. Inawezekana naona kabisa utakuwa una mwenza. Sasa ikitokea kwamba kuna jambo ambalo linakukereketa sana kuhusu mwenza wako ila unashindwa kumwambia, wewe utamwambia nini?
Sasa kama huna fedha utafanyaje?
Eh?
Una fedha unafanyaje? Unavumilia tu.
Kuna jambo linakukereketa.
Mambo mengi sana bwana tukeleketa, familia imekupua. Mfano kama wake zetu wameshakucha kuwa tayari wana changamoto na vile vile. Ukifika nyumbani una fedha, balaa tupu. Hatari, si mchezo.
Kwa hiyo jambo ambalo linakukereketa sana wewe ni kuhusu fedha.
Fedha, yani kama fedha hauna hata nyumbani hauna thamani.
Oh, umetisha sana. Unawaambiaje wale ambao wanakuchukia, haters, unawaambia nini?
Waendelee tu kunichukia, lakini wanifungulie tu milango yangu mimi niweze kufanikiwa.
Umetisha sana. Umetisha sana. Tunaendelea na mada, tunaendelea na mada. Mambo ni mazuri kweli kweli. Tunaelekea upande wa pili hapa, tunaendelea na mada yetu. Na nimekutana na kuna wadada hapa wapo kweli kweli, wanasukana, wana ujuzi, lakini pia na imani kabisa kwamba hii mada yangu itajibiwa vizuri kweli kweli. Nianze na yupi hapa? Sawa, dada, mambo vipi?
Poa, za kwako?
Sawa, unaitwa nani?
Naitwa Eliza.
Sawa, unafikiri ni mambo gani ambayo kijana anatakiwa kuwa nayo ili kuweza kufikia ama kutumia katika kufanikisha zile fursa ambazo anazipata?
Mimi cha kwanza nahisi malengo. Lazima awe na malengo ili aweze kufanikiwa anachokitaka. Kujituma pia.
Kama amejituma na pia na malengo lakini hana mtaji, huyo mtu tena atafanyaje?
Anahitaji msaada pia. Anaangalia sehemu atakapopata mtaji, hata kama ni mdogo, unaweza ukamwezesha kutoka kimaisha.
Je, ni jambo gani ambalo mwenza wako anafanya na linakukereketa kweli kweli moyoni lakini unashindwa kumwambia?
Huyo mwana sina.
Umetisha sana dada, namuona kuna dada mwingine hapa. Kwanza ni dada, mambo vipi?
Poa mzima.
Mzima, uko poa?
Poa.
Naona uko chap chap sana katika kufanya kazi hizi.
Ndugu yangu tunatafuta riziki tena hapa.
Naona kwani kusogelea kabisa vizuri. Sawa. Unafikiri ni mambo gani ambayo kijana anatakiwa kuwa nayo ili kuweza kufikia fursa ambazo anazipata?
Hapo tena changamoto. Maana sali ya sasa hivi, maana hiyo fursa yenyewe kuipata tu mbinde. Fursa tu kuipata mtihani, maana hata kama ukisoma, usiposoma wote sawa sasa hivi. Hiyo fursa sijui labda uwe na ndugu huko akusapoti, labda iwe hivyo.
Unataka kutuambia kwamba sio fursa zote lazima tuzitumie?
Hamna, fursa zipo, lakini fursa zenyewe ndio hivyo. Afikiria kama hizo fursa tu za barabarani tu hizo za kusema ujiajiri mwenyewe tu mtihani. Haya, umesema kwamba basi haya nikaajiriwe napo, mshahara napo unazinguliwa hivyo hivyo. Kwa sasa hivi yani fursa zinakuwa ngumu sana. Yani hizo fursa sijui fursa zipi.
Basi jishaue kidogo mbele ya yule ambaye anakusikia.
Hey!
Umetisha sana, umetisha sana, umetisha sana. Tuendelee, tuendelee. Kuna dada hapa ambaye amepoa kweli kweli. Dada, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Kama naitwa Angel.
Unaitwa nani? Sawa Angel. Ikitokea kwamba mwenza wako amefanya jambo ambalo limekukera kweli kweli lakini unashindwa kumwambia, utafanyaje?
Unaachana naye?
Ukishaachana naye?
Unafanya mambo yako.
Sawa, umetisha sana. Ikitokea na mimi nimekuzawadia ukunguni, wewe utafanyaje?
Sijui kunguni.
Sawa, umetisha, umetisha sana. Wape salamu wale wote ambao wanakupenda lakini pia uwachambe wale ambao wanakuchukia.
Wanaonipenda mwa, mnaonichukia ongezeni dawa.
Umetisha sana, umetisha sana. Dada, mambo?
Poa.
Sawa, basi tuangalie kidogo huku. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Rose.
Sasa ikitokea na mimi nimekupatia ukunguni, wewe utafanyaje?
Mimi siujui.
Sawa, na ikitokea pia kwamba una mwenza wako afu amefanya kitu ambacho ukielewi na kimekukereketa kweli kweli moyoni lakini unashindwa kumwambia, unafanyaje?
Naachana naye.
Sawa, umetisha. Wasalimia wote ambao wanakupenda.
Wewe ambaye unanipenda mpo?
Kwanza, je, una mpenzi?
Sina.
Umetisha sana, umetisha sana, umeua sana. Katika show bomba kabisa ya Back to Back tumepata nafasi ya kuweza kutembelea mabanda Mbegi jijini Dar es Salaam, kwa sababu kuna watu wana macho lakini hawezi kuona fursa. Watu wana macho kuona vitu vingine. Sasa hapa tunaenda kukutana na mtu ambaye aliona fursa, macho yake aliweza kuona fursa na akaitumia kweli kweli katika kumwezesha kujikimu na mambo yake ya kila siku. Hacha tupate kumsikia, tupate story mbili tatu kutoka kwa mtu ambaye aliweza kuiona fursa. Habari yako?
Salama salama.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Saule Geoffrey Turanya. Ndiyo.
Sawa, asante sana. Nimependa kufahamu na nimependa tu nilivyofika hapa jinsi yani mandhari yanavutia kweli kweli. Kanihamasisha nikatamani niondoke kama na magunia yote hivi. Lakini nikaona sio mbaya. Hivyo wewe macho yako yaliwezaje kutazama ukaona kwamba kwa watu kweli wana uhitaji na ukaanzisha biashara hii?
Ya, mimi kwanza namba moja ni napenda sana biashara. Ya, mimi ni mjasiriamali. Nilivyoona wenzangu wanauza viazi, nikauliza, wakanielekeza jinsi ambavyo wananunua na kuuza na jinsi ya kupata faida. Basi na mimi nikafanya vile vile ambavyo walinielekeza, nikajiongeza zaidi kuwa nachukua mpaka shambani ili faida iwe kubwa zaidi. Namshukuru Mungu, biashara yangu inaendelea vizuri.
Unaongea kiurahisi lakini mimi mwenyewe natamani lakini siwezi. Ulianza, napenda kujua tu yani process ya wale ambao mchakato wako ambao ulianza vipi, kwa magunia mengi ama ulianza kwa kisado ama ulianza vipi? Mimi ningetamani kujua, uwezekana ukanivutia na mimi nikaanza kuanzisha biashara hii.
Ya, asante. Mimi wakati naanza biashara hii, kwanza ofisi haikuwa hii na sikuanza na gunia nyingi. Mimi nilianza na gunia mbili. Nilianza na gunia mbili, lakini baadaye biashara ilivyozidi Kuwa inaongezeka inaongezeka mpaka sasa hivi inachukua mpaka gunia 100, mpaka gunia 80, 70 mpaka 100.
Unastahili pongezi sana. Lakini pia ningependa kufahamu, kwa hiyo ukaona tena fursa ya viazi, watu labda wanahangaika katika mapishi, ukaamua kuongeza na pale ili iwe urahisi, ama ilikuwaje kuwaje?
Ya, wakati nafanya hii biashara ya viazi nikaona niongeze biashara nyingine ya mkaa. Kwa hiyo nimeongeza na biashara nyingine ya mkaa, nina stoko kubwa sana hapo ya mkaa. Na vile vile ningependa kuwaelekeza jinsi ambavyo nilivyoanza na mpaka sasa nilipofikia. Nilianza mkaa na gunia moja. Lakini kwa sababu nilikuwa na experience ya kuongea na wateja vizuri na nilikuwa na wahudumia vizuri, basi nikapata watu ambao wakawa wananidhamini, wananiletea gunia 20, gunia 30. Mimi nikawa mwaminifu, mtaji ukawa unazidi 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 mpaka sasa hivi nashusha semi 3 mpaka semi 4 na nalipia keshi.
Unastahili pongezi, ni mpambanaji sana, umeonyesha upambanaji wa kiasi kikubwa. Hata mimi binafsi tu hapa nilivyosikia nimepata tamaa ya kuanza kuanzisha, kwa sababu kutamani si ndio kufanya, na mimi nimepata tamaa ya kuanzisha hii biashara. Nimependa mno. Lakini uweza kawa mtu kwamba amependa na kama mimi nilivyopenda hii biashara yako, lakini anatamani kukufikia na ajui jinsi gani ambapo ataweza kukufikia. Kwa hiyo unaweza ukatuelekeza kidogo ili.
Ya, kwenye biashara kwa mimi ambaye na experience na biashara nimejifunza mambo matatu. Kitu cha kwanza kwenye biashara, namba moja, natakiwa muombe sana Mwenyezi Mungu. Kitu cha pili kwenye biashara inatakiwa ujitume. Kitu cha tatu kwenye biashara inatakiwa uwe mwaminifu. Kwa sababu kipindi naanza sikuwa na mtaji. Kilichonisaidia mpaka napata mtaji, nilipata wadhamini ambao walinidhamini. Wakawa wananidhamini kuanzia gunia 10. Kadri ninavyozidi kuwalipa wakawa wanazidi kuniongeza mzigo, wananiongeza mzigo mpaka ikafikia stage wakawa wananiletea mpaka semi 3. Ndo mwanzo wa kupata mtaji. Kwa hiyo vitu vitatu ni vya kuzingatia: maombi, kujituma, uaminifu. Watu wengi sio waaminifu. Naweza ukamdhamini kitu afu kaondoka na hela, mwisho wa siku hata biashara ikafa. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu, nilizidi kumwomba sana Mungu na Mungu akazidi kunipa wateja na biashara inazidi kusonga mbele. Namshukuru sana Mungu.
Sawa. Je, ni changamoto gani ambayo ulikutana nayo ikakufanya mpaka ukate tamaa ila ukajipa moyo na kuendelea?
Ya, changamoto namba moja, mfano kwenye biashara za viazi ambazo nilianza nazo. Unaweza viazi, kuna viazi vingine ambavyo sio vizuri, unakuta yani vinarojeka. Vile pale wateja wakishagundua hawanunui kwa sababu vinarojeka. Hiyo ni changamoto namba moja. Changamoto namba mbili, viazi vingine unakuta vinachenga sana. Zikiwa chenga sana unakula hasara. Kwa hiyo ukishaifanya biashara kama hii ya viazi unakuwa na experience. Kwa hiyo mimi nikapata uzoefu wa kutambua kwamba hivi hapa ni viazi vizuri, hivi sio vizuri. Hivi vinachenga, havina chenga. Kwa lazima uchukue viazi ambavyo ni vizuri na ambavyo havina chenga, ambavyo kivipima lazima utapata tu faida. Hiyo ni changamoto kwenye viazi. Changamoto kwenye mkaa tena ambayo nakutana nayo. Changamoto namba moja, unakuta gunia lina chenga nyingi sana. Huwezi ukatoa ile ile ambayo umenunulia. Ndio changamoto namba moja. Changamoto namba mbili kwenye mkaa, usipate mwepesi. Natakiwa upate mkaa ambao hauna chenga na uwe mzito, lazima utapata faida. Kwa sababu mimi nimeifanya kwa muda mrefu sana, ninaelewa gari inapoleta mzigo ambao sio mzuri, naelewa kabisa kwamba huu ni mzuri utanikata nisinunue. Inapoleta mkaa ambao ni mzuri, naelewa kabisa kwamba huu ni mzuri ninunue.
Mimi sasa hapa nataka kuanzisha biashara yangu ya mkaa, lakini sio mzoefu sana. Sasa unanishauri vipi? Mimi sijui kuhusu mambo ya mikaa, kama huu ni mzuri, huu ni mbaya. Je, nawezaje kutambua kama mkaa huu ni mzuri ama viazi hivi ni vizuri?
Safi. Mimi ninachokushauri, unapotaka kufanya biashara ya mkaa au viazi au biashara yoyote ile ambayo umependa, tunaanzia kwa hii ya mkaa ambao umependa wewe, lazima kwanza ukae na mimi nikuelekeze kwamba bwana, umeona gunia hili likiwa hivi linachenga, likiwa hivi lina mkaa. Kwa hiyo lazima ukae karibu na mimi niweze kukuelekeza. Halafu kitu kingine tena ambacho kitakusaidia, lazima nikueleweshe kwamba umeona gunia hili lenye ujazo hili, bei yake ni hii. Unaona gunia hili lenye ujazo huu, bei yake ni hii. Kwa wengine amekuwa akipigwa hata kwenye bei, wanapigwa bei kubwa, wanashindwa kupata faida kwa sababu wamepigwa bei kubwa. Kwa lazima uwe na mzoefu kama mimi ambaye anatambua kwamba gunia hili bei yake kabisa halali Ni hii. Gunia hili kubwa bei yake halali ni hili. Kwa hiyo lazima utambue, alafu upate mwenyeji ambaye anaweza akakuelekeza. Mfano kama mimi ni mwenyeji, naweza nikakuelekeza kwamba hii gari ina mkaa sio mzuri, usichukue, kwa sababu mimi nikiuangalia naelewa kutokana na uzoefu nilionao. Kwa lazima ukae karibu na mwenyeji kama mimi, halafu nikuelekeze upate kuelewa. Mfano kama sasa hivi nina miaka 10 nipo kwenye sekta ya viazi na mkaa.
Nikupongeze sana kwa miaka 10 bila kukata tamaa. Unanihamasisha sana jue. Sasa yawenda kwamba kuna mtu ambaye anataka kufika kununua viazi hivi, maana mimi mwenyewe nimevipenda, ni vizuri, mkaa wako pia ni mzuri. Sasa nawezaje kukupata?
Ya mimi napatikana Dar es Salaam Salasala, Salasala mabanda mengi ndipo napopatikana, karibu na Kwawiso. Ukiuliza Muha muuza mkaa maarufu Vunja Bei, ndio mimi hapa.
Sawa bwana Vunja Bei. Bwana Vunja Bei ndo anamaliza hivyo. Muha ama Mvunja Bei. Ukitaka vunja bei ya viazi, unahitaji vunja bei ya mkaa, basi fika kwa Muha maarufu kabisa hapa mabanda mengi jijini Dar es Salaam. Nimemaliza hivyo katika show ya kibabe ya Back to Back kupitia CMB Bright Online TV. Unaweza kusubscribe, kulike, ukadrop comment yako hapo, utakuwa umetisha mbaya mno. Bye.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 255718023 191 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.
Back to back.